23 hivi zinatosha kabisa. Mkutadha wa maneno haya unasema hivi, maneno haya ya kwamba yana maana ya kwamba ndani ya wokovu tulioletewa na Mungu kwetu wanadamu, lipo suala la uhuru wa mtu kuwa na uchaguzi wake. Kila Mkristo wakati wowote anaweza akaamua kwamba yeye atamtumikia nani. Wokovu wetu ni wa neema, sio wa lazima. Kila Mkristo anayo sababu ya kuamua, mimi nitamtumikia Mungu wa Israeli au mimi nitatumikia miungu na mashetani, mabahari na vitu vingine vyote. Una uhuru. Mwambie mwenzako una uhuru wa kuchagua. Unachopaswa kufahamu, uwe mwangalifu katika kuchagua. Ukisoma Marko 6 na mstari wa 22, tunampata binti Herodia. Huyu binti alicheza sana kwenye ile hafla ya mfalme, akacheza vizuri sana. Alafu mfalme akasikia vizuri sana, akasema, omba lolote unalotaka, mimi nitakupa, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Yule mtoto aliposikia hivyo, akaenda kwa mama yake, akasema, mfalme amesema hivi, niseme neno lolote ninalolitaka, Bwana atanipa hata kama ni nusu ya ufalme wake. Mama yake akasema, ehe, amesema hivi, hey, sasa nenda kamwambie, mwambie nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sahani hii. Yule mtoto akaenda akasema, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye kombe hili unipatie. Mfalme akasikitika sana, akasikitika sana. Mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa amekamatwa, amewekwa gerezani kwa kosa moja tu. Alimwambia binti Herodia ama yule Herodia kwamba umekosea, na akamwambia Herode mwenyewe, umefanya vibaya, umeoa mke wa ndugu yako, mke wa Filipo, umekosea, utaoaje mke wa ndugu yako? Yule mke wa Filipo akachukia sana kitendo kile, akaona huyu anataka kunikosesha raha, anataka kunikosesha vitu vizuri, kwa hiyo akachukia. Na sasa kumbe kipindi hicho hicho na yule mtoto wake amecheza vizuri, na mfalme ameahidi kwamba atampatia chochote atakachoomba. Mama yake anamwambia kaombe kichwa cha Yohana, kwa lengo amkomeshe kabisa, maana anamharibia. Na shida ya watumishi wa Mungu ni kusema kweli. Yohana alisema kweli. Ndio maana nimewaambia watu msifuatishe mafundisho yangu, nimejitoa kwa Bwana, kama nikufa na nife mimi mwenyewe. Sasa Yohana alisema kweli, akasema wewe hata kama ni mfalme, sasa unaoa mke wa ndugu yako, unafanyaje? Je, wewe una mafanikio, wewe una fedha, unaoa hata wake za watu, unatongoza wake za watu, unafanyaje? Unakosea. Hilo ndilo lilomkata Yohana kichwa, maana alisema kweli.
Mwambie mwenzako, sema kweli. Kusema kweli ni gharama. Na wote wanaosema kweli hawapendwi na watu, kwa sababu ni kama unaharibu maslahi za watu. Sasa kipindi hiki Yoshua anawaona wana wa Israeli, katikati yao watu wamechoka, watu wamelegea, watu wameanza kukata tamaa, wameanza kurudia kwenye miungu mingine, wanaanza kuharibika mioyo yao. Kama inawezekana na leo watu wameharibika katika mioyo yao, wameacha kumwabudu Mungu katika hali ya ukweli na uwazi, wameanza kufikiria kuwa na kailizi, wameanza kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, wameanza kuona kama vile Mungu hawezi akawasaidia chochote. Ni asili ya kupoa, ni asili ya kumwacha Mungu, ni asili ya kukata tamaa. Mwambie mwenzako, umekata tamaa. Sasa Yoshua alipoona hiyo, ndiyo anawaambia jamani, tukifanya vitu vya namna hiyo Mungu atatuacha. Tukifanya vitu vingine, tukaabudu miungu mingine, tukianza kuabudu mizimu, tukaanza kuabudu vitu vingine, Mungu atatuacha. Yoshua anawaambia kama tutaanza mchezo wa namna hii, Mungu atatuacha. Na Mungu akituacha, tutaingia kwenye matatizo makubwa, maana hatutafaulu kwa lolote. Tafadhalini jamani, iacheni hii miungu, tumwabudu Mungu peke yake. Biblia inasema baadaye Waisraeli wakakusanyika, wakasema, Bwana tunakusikiliza. Yoshua anasema hata kama mmenisikiliza, lakini tuweke agano, maana yake tupatane. Bwana asifiwe. Tupatane, tutamwabudu na kumtumikia Mungu muumba wa mbingu na nchi, na si vinginevyo. Na wote wakakubaliana. Yeye mwenyewe Yoshua anasema kama mnataka amueni, kama mnataka semeni, kama mnataka chochote mnachotaka semeni. Sasa chagueni, ila mimi na nyumba yangu, familia yangu, ukoo wangu, maisha yangu na wote walio upande wangu, sisi tutamtumikia Bwana. Bwana ndiye Mungu wetu, hatutamwacha. Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna kiwezacho kuwa juu yetu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiacha utakatifu, umemwacha Mungu. Na Biblia inasema hivi, haiwezekani kumtumikia, katika Yoshua sura ya 24 na mstari wa 19. Haiwezekani, Yoshua anawaambia haiwezekani kumtumikia Mungu wa mbingu na nchi, wakati huo huo tena tukatumikia miungu bahari, mashetani na mizimu na vitu vingine. Hiki kitu hakiwezekani. Haiwezekani tukawa wazinzi kidogo, haiwezekani tukatenda dhambi zingine kidogo, na huku tunaimba, na huku tunasema Yesu ni Bwana, na huku tunaenda twende kanisani, twende tukamwabudu, sifa na maabudu. Haiwezekani. Tunapaswa kuishi katika utakatifu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli, na si vinginevyo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hachanganywi. Mungu anajitegemea. Yesu hachanganywi. Yeye mwenyewe ni maji, yeye mwenyewe ni mafuta, yeye mwenyewe ana uwezo, anajitegemea na alishatangaza ushindi. Kila aliyeko upande wake yeye ni mshindi. Wewe mshindi ikiwa utasimama katika utakatifu. Ukiuacha utakatifu huna ushindi, ni shida kwako. Utusalimie huko unakokwenda, maana huko Mungu hayupo. Mungu anasimama kwenye utakatifu. Simama na utakatifu na Mungu atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kufahamu na kujua, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu. Tukisimama katika utakatifu, tunda la Roho litakuwa katikati yetu. Wagalatia 5:22.
Galatia 5:22. Tukisimama katika utakatifu, tunda la Roho sasa litakuwa upande wetu. Tunda la Roho litakuwa upande wetu. Katika Wagalatia ile sura ya 5, tuanze na ule mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, ni amani, ni uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Hili ndio tunda la Roho. Ukiona huna upendo, huna furaha, huna amani, uvumilivu hakuna, umelundika makosa ya watu. Kila huyu ana makosa, kila huyu unaona hafai, kila huyu unaona hafai, umelundika makosa. Kuna wengine hata hapa mnapokaa hawezi kukaa hapa, maana anamuona huyu kama adui yake. Huyu hawezi kukaa hapa, anaona kama huyu naye ni adui yake. Anahangaika hata pa kukaa. Kila mtu anamlaumu, yule hafai, yule. Huna uvumilivu. Bwana asifiwe. Huna uvumilivu, huna tunda la Roho, unachanganya. Biblia inasema upole, kiasi na kadhalika na kadhalika na mambo mengine. Mungu anatembea katika utakatifu. Acha kujichanganya. Simama kwa Mungu peke yake, na yeye Mungu hatakuacha. Amesema hawaachi walio wake. Yeye anatembea nao, anakumbuka mahitaji yao, anakumbuka shida zao, anawahudumia mchana na usiku, analala nao, anaamka nao, safarini anao, kwenye chakula anao, kila mahali anakwenda anao watu wake. Simameni kwa Yesu, maana yeye ni msaada wetu wa karibu. Mungu awabariki. Naomba tusimame, nimemaliza kuhubiri. Ushauri ni mzuri, lakini si kila ushauri unafaa. Sasa binti Herodia kile kichwa alikula, mfalme mwenyewe akasikitika. Alitegemea angesema kitu kizuri. Kuna wengine katika kuchagua tumechagua vibaya. Chagua vizuri. Utamtumikiaje Mungu wako? Je, unatakaje? Hivi vitu kati ya shetani na Mungu haviingiliani. Amua moja kuwa mpagani. Wewe una kahawala kamoja tu hapa mjini kana kusumbua kila leo, uko kwa hawala yako kila leo, si uchape wote. Wapo warefu, wapo wafupi, wapo weupe, wapo weusi, wapo ingumisi wanene, wapo mamisi. Chapa wote, maana wewe ni mzinzi. Unalemba ya nini na motoni unaenda? Kama unataka wewe unasema nina baba mtoto wangu mmoja na kama mwanaume fulani kananipaga hela ya matumizi. Wapo watu wenye hela za matumizi watakupa wengi tu. Sasa mama, sakata kijiji kizima hapa mjini, kila mwanaume kusanya, maana hata hivi mbinguni huendi. Huyo mmoja tu, mbona unajichelewesha? Biblia inasema mchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, lakini mtakatifu azidi kujitakasa. Wote wacha Mungu, kama kuna wakati wa kumtafuta Mungu ndio wakati huu. Simama imara, na Mungu yuko upande wako, na Mungu ameahidi hata tuacha, anatuwazia mema. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji tupate neema ya kuchagua. Tujue tukuchague wewe Yesu, na utuongoze katika kuchagua. Tuchague mapenzi yako, tuchague njia iliyo bora machoni pa uso wako, inayoweza kutusaidia, inayoweza kutupigania. Tupe uchaguzi ulio sahihi. Roho Mtakatifu akatuongoze katika jina la Yesu. Ukaliponye kanisa, ukawaponye wana wako, maana kuna wakati wa michanganyiko, watu wamechoka, watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wameshindwa, kuna mambo mengi. Yesu, tunasihi rehema zako, Uje Bwana ukatuhudumie, uje Bwana ukaliponye kanisa, uje Bwana katikati yetu uonekane Mwokozi. Katika jina lipitalo majina yote nimeomba na kuamini. Amen.